Kitaifa leo Yanga kutupa karata yake ya 17 dhidi ya Namungo FC. Europa League imeendelea hapo jana huku Liverpool ikimbamiza mtu magoli 5-1. Tuanze na habari za michezo za kitaifa. Langu jina Ali Mshana. Klabu ya Yanga leo itakuwa uwanja wa Majaliwa Nachingwea ikitupa karata yake ya 17 kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC, mchezo utakaochezwa majira ya saa 12 jioni. Yanga inaingia uwanjani leo ikiwa tayari imeshacheza michezo 16 na kujikusanyia alama 43 na kushikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa tumejiandaa vizuri kama siku zote na tunaamini tunakwenda kuwa na mchezo mzuri hapo kesho dhidi ya Namungo, kwa kuwa mara zote timu nyingine zinapokutana na Yanga huwa zinajituma ili waoneshe ubora wao, hivyo tumejiandaa kushinda kesho. Naye goalkeeper namba 2 Metacha Mnata akizungumza kwa niaba ya wachezaji amesema kuwa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunasubiri kesho ifike ili tuonyeshe tulichojiandaa, kwa kuwa tuna lengo la kuwapa furaha wananchi. Hivyo na waomba wananchi wajitokeze kwa wingi kutusapoti ili tutimize lengo letu la kubeba alama tatu. Naye meneja wa timu Walter Harrison amezungumzia hali ya kikosi akisema kikosi kiko vizuri, hivyo wananchi wajiandae kupata matokeo mazuri. Kwinginepo, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Abdelhak Benchikha ameondoka nchini hapo jana kuelekea kwao Algeria kwa ajili ya kushiriki kozi ya siku 5 itakayofanyika nchini humo. Taarifa iliyotolewa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema akiwa Algeria, Benchikha atazikosa mechi mbili za ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union na Singida Fountain Gate zitakazochezwa Machi 9 na 12 mwaka huu. Katika kipindi hicho Benchikha amemwachia mikoba msaidizi wake Farid Zemiti akishirikiana na benchi lake kukiongoza kikosi hicho. Na sakata la mshambuliaji Prince Dube limeingia sura mpya baada ya nyota huyo raia wa Zimbabwe kudai ndani ya klabu ya Azam viongozi wa klabu hiyo hufurahia mafanikio ya timu zingine badala ya timu yao. Dube anasema anahitaji kuchezea timu ambayo wachezaji na viongozi wana lengo moja. Viongozi wako Azam lakini mioyo yao iko kwenye timu zingine wanazozisapoti. Hizo timu zikishinda huwa wanafurahia. Anasema hili ni tatizo jingine, unajua mara nyingine ni ngumu kusema vitu kama hivi, lakini sasa tuko kwenye wakati mgumu, natakiwa kusema sina chaguo. Siwezi kuwa kwenye timu ambayo wewe unataka kushinda kitu, lakini watu ambao wanaokuongoza wanasapoti timu nyingine mnazoshindana nazo. Ndio maana nataka mabadiliko, niwe sehemu ambayo watu wanaowaongoza wanafikiria kitu kimoja na nyie. Alimaliza hivyo Prince Dube. Na sasa tuzitazame habari za michezo za kimataifa, ambapo usiku wa kuamkia hii leo kulikuwa kuna michezo mitatu ya Europa League. Liverpool akicheza dhidi ya Sparta Praha, huku Bayer Leverkusen akicheza dhidi ya Qarabag, AC Roma dhidi ya Brighton. Liverpool ilijikuta ikitanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya robo fainali baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 ugenini dhidi ya Sparta Praha. Magoli ya Bradley, Mac Allister na Nunes yalitosha kabisa kufanya Liverpool kujiweka nafasi nzuri ya kutinga robo fainali ya michuano hiyo ya Europa. Mchezo mwingine wa Bayer Leverkusen nao walijikuta wakilazimishwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Qarabag. Mchezo wa AC Roma nao walijikuta wakiibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Brighton. Dybala dakika ya 13, Lukaku dakika ya 43, huku Cristante dakika ya 61, Mancini akimalizia goli la 4 dakika ya 68. Tumalize na Klopp na Pep Guardiola. Jumapili hii kutakuwa na mtanange Premier League ambapo Manchester City watakutana dhidi ya Liverpool. Sasa mchezo huu unatarajiwa kutazamwa na watu wengi zaidi. Nikukumbushe tu kwamba Liverpool anaingia akiwa na alama zake 63 akiwa anaiongoza Premier League, lakini Manchester City nafasi ya pili akiwa na alama zake 62. Sasa hatujajua ni ushindi utakwenda kwa nani, majogoo wa London ama vijogoo wa London, lakini pia City of Manchester, watoto wa mjini wa Manchester hawa, ni nani ambaye ataibuka na ushindi? Sawa, tutatazama Jumapili ya tarehe 10. Majira ni saa 9 na dakika 45, mchezo huo utakaopigwa tarehe 10 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024. Kufikia hapo mimi natamatisha habari za michezo.